Pacome atautumikia mkataba wake mpya ndani ya Yanga mpaka 2027. Ni maneno ya Dominic Salamba ambapo anadai kwamba habari njema kwa mashabiki wa Simba. Anadai kwamba Pacome Zouzoua alisaini siku nyingi na aliwekewa mkataba wa miaka 2 mezani. Mkataba ulisainiwa kipindi kile baada ya fainali ya kombe ya CRDB. Mpunga alishaingiziwa na mwingine ndio ule aliotumia kushusha jumba la kifahari kwao Ivory Coast. Atarudi Bongo kujiunga na timu muda wowote kuanzia sasa ili kujiandaa na pre-season. Huku akiendelea akidai kwamba Pacome ndiyo MVP wa msimu huu kwa kumbukumbu kuwa tuzo ya MVP kwa msimu 2024 2025 ni yake baada ya kukusanya tuzo nyingi zaidi za mchezaji bora wa mechi kwa mizunguko yote ya ligi. Kwa maana hiyo sasa itoshe kusema kwa Pacome Zouzoua atautumikia mkataba wake mpya ndani ya Yanga mpaka 2027. Aliweza kuzungumza Dominic Salamba baada ya tetesi za muda mrefu za kudai kwamba klabu ya Simba inamhitaji mchezaji huyo ili aweze kusaini kunako klabu hiyo kwa ajili ya kuitumikia, lakini baadaye tetesi zikadai kwamba viongozi wa Simba wamemfuata mpaka kwa Ivory Coast kwa ajili ya kumpa mkataba huo, kukiwa na tetesi za kudai kwamba klabu ya Yanga bado alikuwa hajasaini. Lakini safari Dominic Salamba anadai kwamba Pacome alishasaini muda mrefu wa mkataba tena katika ile fainali, baada ya fainali ile ambayo ilifanyika Zanzibar ya CRDB, basi alisaini na akapewa mpunga wake, aliingiziwa na mpunga huo haukutumika tu kwenye mambo yake, bali ulitumika hata kujengea nyumba yake ya kifahari ambayo ameweza kuizindua hivi karibuni. Hivyo ya Pacome na Yanga basi ndoa yao itaweza kuvunjika au kuendelea mwaka 2027 kama endapo Pacome atakubali, kwa kuwa ameweza kuongeza mkataba wa miaka mingine miwili kuitumikia klabu hiyo.